Boya ni Friday Night Live ya EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. Asante sana kwa mwanangu yoyote yule ambaye anaitazama popote pale, Mtipesa pale Mwanza nini, oya oya wanangu, asikwambie mtu kitu babu. Tuko na Serengeti Premium Lights, tuko pia na Halotel. Shukrani za dhati pia kwa J Hustler, duka la pamba Kali Town. Wanyamwezi wanafurahi na kung'ara tu town. Sawa, niko na mwanangu Bill Sepenga, huu ndo muda wake leo, atakupa kuna habari fulani hivi tamtam.
Yo yo, hala hala hivyo.
Nasikia ulali mzee.
Ah, siwezi kulala, mimi nitalala hivyo.
Watu wakiamka wewe unalala, watu wakilala wewe unaamka.
Masaa yangu kama nipo China vile, yaani napishana masaa kidogo na watu huku huku, mchana usiku, mchana usiku, kule usiku mchana.
No. No, Bill Sepenga tutoe lebo. Naona unaning'iniza.
All day, all day.
Niambie nini kinaendelea town?
Bwana hatari bwana, mji mzito huu.
Hmm?
Ila sio mbunge wa kule wapi Kigoma. Balaa.
Niambie kuna nini? Imekuwaje?
Bwana sijui nianze kama na ipi hapa.
Sijui wewe mwenyewe unaanza na ipi mwanangu. Hebu niambie. Maana mimi najua wewe una story kibao yani.
Bwana sasa ngoja tuanze na Dodoma.
Kunani tena?
Ah, hatari ilikuwa kama Sabasaba, siku za Sabasaba katikati hapa.
Eh.
Zile nyoka nyoka ni domdom bwana. Kabang mama yetu Malkia Bongo Movie.
Eh.
Ah, asante tena.
Mbona nivuruge?
Hey, balaa.
Niambie. Imekuwaje?
Mama yetu Malkia kaonekana bwana mdogo.
Eh?
Ah. Mimi nataka niingie chini ya meza hivi kwa aibu.
Wewe.
Ah.
Dodoma hiyo?
Dodoma hapo ilikuwa show Christian Bella hatari.
Ah, ndio Bella alikuwa Domi.
Eh.
Ah.
Sasa unajua mama yetu nani sasa?
Ebane. Ah.
Eh. Mama Krishi bwana. Mama Krishi alikuwa mke wa Ndikumana Biwoya.
Eh. Eh.
Ah, balaa. Yupo na kijana wetu ambaye anajisifu. Anajisifu eti.
Eh?
Eti anajisifu kwamba yeye.
Akili sema si wewe unaenda na trend, unaona sasa hivi kuna mwingine anaona na dogo dogo fulani kakata nini sela fulani.
Ah. Sasa ile mimi inanishangaza.
Eh?
Inanishangaza. Kwa ndio maana kijana labda anajisifu kwamba yeye ana switch kuliko wasanii wote au bi mkubwa anatia nguvu kidogo.
Eh. Sasa alikuwa na nani? Nani huyo?
Bwana inasemekana alikuwa na Bi Irene Uwoya, Dogo Janja.
Dogo Janja.
Ah.
Hebu achana mimi sitaki.
Bwana mimi nimeambiwa kama kaona hii, bwana.
Eh?
Hatari. Nikaona kweli mama Uwoya na hasa kwa wale walipokutana nasikia hadi kwenye sehemu za kupumzikia wageni zile.
So wamekutana tu Dodoma na have fun au? Ah.
Watu kama kuna mtu aliwazumu hivi. Kaona sasa mbona bi mkubwa anajidondosha kwenye eneo la 18.
Mm.
Sasa kujidondosha kwenye eneo la 18 maana yake nini tena?
Unavyosikia sikia inasemekana.
Inasemekana bwana. Bwana amekaa kwa ule dogo. Sasa dogo na mimi nikatathmini.
Sasa hiyo kuna picha yake moja hivi WhatsApp pale ingekuingenoga sana hiyo.
Bwana
Eh? Maana matukio kama hayo adimu kukutana nayo.
Ah we, hadi mkweli. Ndio maana mambo yanaenda kufanyikia mbali.
Eh? Eh, ndio.
Sasa namba siku mbili tatu hizi nini bi mkubwa kama night moja hivi kaonekana yuko na ndinga ule dogo ile nyekundu.
Ah, ndio ile ya Dogo Janja.
Watu watoto macho ile au Abdalla kuitwa Dula.
Do.
Hatari sana. Hiyo balaa.
Tunavyosikia sikia.
Ah. Afu sasa hivi kama upepo umekuwa hivyo hivi mkubwa mdogo mkubwa mdogo.
Ndio. Sasa unakuona wewe mwanangu tumekaa kama kinyonge hivi.
Ah, sasa mimi sina kama na wazumu hivi. Mimi na wazumu afu nachuna tu.
Eh? Unaangalia upite njia gani?
Mimi na wazumu tu afu na.
Kwa hiyo Janjaro oya oya.
Bwana ndio hivyo inavyosemekana bwana amekaa humo. Mimi nimeambiwa Dodoma ilikuwa hatari. Ah, mambo ya hadharani.
Kivaji unapendeza. Watu wametupia kodi za kutosha.
Wewe.
Ha?
Bwana ila wewe unaionaje?
Ah, mimi naona kwa macho tu.
Kwa kweli.
Naona akienda akirudi.
Ila hiyo inasemekana bwana, umeona bwana.
Eh.
Kwa lakini ule mitikasi ikizidi mambo hajifichi.
Mjini kuna vitu vingi, kuna story nyingi sana sana sana. Hasa ya mambo haya. Mimi nimeangalia Instagram naona wana sela moja hivi imevimba. Mixa virasta rasta nini?
Ah, BFF wanaitwa.
Eh, ile sela. Mifuafua nini ile sela ile. Alafu mara kuna picha nyingine sela huyo huyo yuko na sela mwenzie nini?
Sasa hiyo mimi ndio imenistua, nimeona kama selfie ipo na ngaa.
Ile ghetto ile oya oya. Ah. Ah?
Kwa mujibu lakini watu walivyoiundaunda ile picha wakaona mbona kama sasa hii inakuwaje hii?
Eti ngaa. Eh?
Afu bidada ndio kaka mle. Ila hivi unafikiri kwa nini kwamba mademu kama mbona ma Nigeria atasikia kisha achana na mtu si na yuko na huyu na huyu?
Yeah.
Nigeria anasikia bwana si madam na nani kashaolewa na tajiri ametulia.
Mm.
Hii story unaifahamu vipi ya Wolper hii? Na Isela, huyu bwana sio tu.
Sasa afu naambiwa wewe bwana wewe, nilivyosikia sikia kitaani inasemekana kwamba alikuwa na demu. Anaishi kabisa na demu. Na demu ni mtu wa kwenda machina nini, yani kwamba kwa mchizi anabaki hapa.
Mishemishe zile ya.
Anabaki hapa demu mwenyewe. I mean dogo anabakigi na mpira nini, unajua zile. Bwana anaishi free kabisa bila visa.
Afu kiroho safi.
Hatari. Ndio sasa unajua zile ukishaanza kushine shine tena. Alafu unajua ukitaka kuwa na demu, yaani kwanza ukitaka kuwa na mademu, kuwa na demu. Sasa wewe jitie single huwezi kupata kazi.
Ah?
Kuna demu gani anapenda mtu ambaye ana mtu?
Kwa nini kwanza una mtu? Wewe kuna matatizo wewe.
Mademu anapenda mtu mwenye mtu. Sasa naambiwa dogo bwana, kwenye hiyo Instagram yako demu alikuwa anampost baba.
Ah. Hiyo kabla lakini.
Kabla hiyo kuna udogo na demu.
Ah.
Demu aitwa The Julie nimeambiwa.
Okay.
Ai bwana alikuwa anampost vipi?
Du.
Ndo ghafla sasa hivi mimi bwana dogo confidence gani amtongoze mtu kama Wolper pale?
Ah, kwani mwanao si unamuona mwanao pia. Mbona kama sio kinyonge?
Kuna kujiangusha kwenye 18 dogo penalti kakandamiza.
Eh. Sasa ile story ile ya yuko na mshikaji hivi ghetto, kuna picha tumeiona selfie.
Hatari. Ile mimi imenistua, alafu mshikaji bwana ile picha ngumu machiza mwezi kupiga picha ya vile bwana.
Mimi mwenyewe sijaelewa leo ujue hiyo story. Au mwanao, Dr. mwanae tu alikuwa ghetto amechill.
Hamna wana vile bwana, ile selfie gani ile?
Si kama unaenda ghetto kwa mwanao mnapiga oya, tena hivi smartphone kila sehemu.
Siwezi. Bwana, alafu sasa ungeona ile picha nyuma kama kwenye mto kama kuna maandishi ya mjengoni baba.
Ah ah. Hebu niache, ah, sitaki.
Bwana. Kwa hivi kwani mtu akiachana na mtu lazima na mtu kuna kukomeshana na mtu.
Mimi niulizwa kwa nini wasichana hawa wa mtumie neno Bongo Movie kwa sababu stories zimeungana kidogo. Kwa nini yani akiachwa leo au akiachana leo wiki mbili nyingi blaza.
Wiki mbili ana boyfriend mpya. Sasa mimi ndo inanishangaza.
Unaweza kasikia siku 4 tu. Inakuwaga vipi yani?
Hii inakuwa unajua hii nini? Mambo ya kubishana.
Ah, mashindano. Ah, wewe una subiri.
Mashindano na au naye aifanya kazi mpya nami ngoja niokote tu. Lakini uje ile niokote namuumiza mtu.
Okay.
Umeona bwana, sasa hapo mtu na kuna wale vijana wetu ambao wapo kwa shughuli hiyo tu. Akipata fursa hiyo iachi. Anaishi tu.
Bill Sepenga! Eh?
Hivyo Wambua.
Aniambie mchango mwingine upi unaendelea town mwanangu?
Bwana unajua nini bwana? Afu kama imekuwa hivi sana ni kwamba wadada wakubwa kwa vijana wadogo, wakubwa kwa vijana wadogo. Sasa si ndio nikasikia bwana nani kwa dada yetu alishindaga nini naye anaigiza giza.
Nani wewe?
Nani alishindaga kimwana hii. Husna Sergeant baba.
Ah, Husna Saja. Hivi yupo yule eh?
Yupo Sister Du.
Okay.
Kuna movie mmoja alitoa kwenye nini ile na Ezekiel mwezi wa 12.
Ndio yule alikuwa anacheza cheza nini zamani eh.
Ile mambo ya nini kwenye Christmas Eve ilikuwa inaitwa.
Okay.
Sasa naambiwa hiyo baba hiyo. Mimi mwenyewe nimeisikia lakini kama siamini hivi.
Imekuwaje? Bill Sepenga bwana kwanza. Yaani hebu niambie bwana, mbona kunifanyia hivi?
Hiyo Husna Sergeant mimi naona si kweli si au mtu aliniambia akakosea.
Inavyosemekana, sio?
Inavyosemekana au kachanganya majina.
Ehe.
Bwana bwana amekaa kwa wajina wako.
Abdallah
Aseli Abdalla yucho Dula.
Dula.
Bala.
Ah, unajua makabila yako mengi hapa nchini.
Hivyo sasa umo baba, umo baba.
Siku kuna Wazigua, siku kuna wanani, Wangoni, Wachaga.
Umo. Umo kwenye Dula. Eti nimeambiwa bwana pika pakua.
Eh? Ah, yani ile utatoa mtu.
Hivyo.
Utatoa mtu.
Hii haina haja ujaulamba umeulamba, yeye anatoka naye tu.
Ah.
Hata hapa kijidela kijinini, yeye anatoka naye tu baba.
Ah, Bill Sepenga.
We balaa Dula.
Eh?
Sasa nikaona mbona kama mambo yamekuwa haraka hivi, nikamwazia huyo dogo. Kana
Sema dogo Zari kalipata, unajua yani ile kama masiara nini katoka afu oya oya.
kabisa. Kabisa. Oh. Bwana sema sasa kuona kama hivyo, wakishasema bwana yupo na huyo fulani, unashangaa mwingine tu naye mkubwa mkubwa pumbavu.
Afu yeah.
Sorry, naye anakamata.
Yeah, kweli kweli kweli. Yaani wanakuwa wanasubiri kama wapigiwe polish vingae.
Unajua zile mpaka mtu akimtoa mmoja chimbo tu wanaanza kucheza kama draft. Bwana kama vitu vilivyo studio hapa hivi watu wanacheza navyo tu. Umeona bwana, ndio maana hasa inakuwaje?
Ah, mjini kutamu. Naambia sirudi kijijini.
Mimi siwezi kuondoka.
Inaanzaje?
Siwezi baba, mimi nipo hapa hapa.
Eh? Bill Sepenga atutoe lebo.
Bwana Wambua DD Planet Australia bovi bwana.
Toa vumbi basi kidogo yani, eh? Like wow. Aya. Ai. Aniambia umevalishwa na nani leo? Mbona mpendeza hivi?
Hamna hii mamangu mzazi. Shout out to you my mom.
Eh?
Mamangu sana najua kabisa mwanae anapenda nguo. Mimi hata nisile ninunue nguo.
Ah.
Kaka. Switch Switch inaficha umaskini. Sasa hapa nikitoka tu nje sinateka nikiingia wapi wapi huko.
Ndio. Eh?
Kama upepo nakamata tu.
Kesho na mimi nitapigwa simu, wewe mwanao Bill Sepenga umemwona jana? Kazingua kinoma. Na mimi nitakufikishia wewe.
Lazima, lazima.
Wewe niambie mimi, lakini mimi zako nitakwambia wewe mwenyewe.
Lazima, lazima baba, lazima.
Ah, niambie lipi lingine?
Eh bwana, lingine sasa kuna dada yetu moja alikuwa na kizunguzungu sana katikati hapo.
Kizunguzungu.
Kizunguzungu kingi.
Ndio.
Hivyo, yani kizunguzungu kile cha afya kile.
Ah.
Ugonjwa. Unaona?
Unajua kitasha tasha.
Ile sio kimtoni mtoni.
Ile tiatia maji mpepeni.
Ile azkabi bikipa katoka.
Hivyo yani mwisho Eh.
Unajua zile. Huyo sister yetu naye. Bwana mimi kuna mtu nimekaa bwana sister Du bwana ndio maana muone siku hizi kwenye mani bwana sister Du ana kibendi.
Eh.
Akasema kweli kibendi. Kwa hali yenyewe hii sasa hivi ilivyokuwa ngumu.
Nani Lina au?
Sorry na we.
Ah.
Sister yetu Lecho.
Ah.
Nimesikia kitani.
Ah, okay. Alafu leo tukapotea muda mrefu kweli.
Bwana hivyo naomba bwana na kibendi. Bwana mimi kuna mtu kana bwana bwana sister Du simuoni ile nini nini. Kama kina Nande wanasogea sana sister Du kama kachill tu hivi na wazumo.
Yeah.
Bwana huyu atakuwa na kibendi bwana. Kwa bwana ya kweli.
Ndio. Sasa tunaona picha siku hizi watu wakiwa na vitumbo, picha nyingi, Photoshop.
Sasa nafikiri hizo hiyo naona yeye anafanya surprise au si vipi au anaificha hivi, ila hiyo inasemekana kama ana kibendi.
Yeah, lazima tumuone sasa mbona.
Umeona bwana? Sasa tatizo lake labda tusubiri, tusiwe na lako kwa sababu unajua ndio tuanze ile mambo ile mtu kajifungua tuanze kuona mikono mara mguu nini.
Ngoja tuone. Natamani nikuulize kitu lakini swala likuhusu. Maana mimba sio mimba kabeba mtu mwingine. Mimba ya nani?
Bwana watu sasa wamezoom inavyosemekana baba.
Inavyosemekana. Ah, Bill Sepenga.
Inavyosemekana baba.
Eh?
Bwana mimi nitaingia chini ya nini bwana?
Niambie. Nani?
Bwana Kweli?
Ehe, nani?
Bwana mambo ya kupigwa kakaya, mambo ya kupigwa kakaya.
Usijali, mimi nipo mwanao. Mwanao nipo.
Bwana Watu bwana wamechekecha bwana.
Nani? Wamezoom namna hii.
Bwana ya nani?
Eh.
Mzee wetu.
Ah? Hilo neno
Watu wanavyosema kwamba au mimba ya mzee wetu bwana Khalid Muhammad.
Na?
Khalid Muhammad baba.
Unasema?
Khalid Muhammad.
Asante.
Tapa ni tapa. Watu wakasema bwana au tapa ni tapa. Hiyo sasa hiyo wamesema hivyo kwa sababu tunaona sana maeneo mengi hapo.
Inavyosemekana lakini.
Inavyosemekana hiyo baba. Kwamba tunaona sana wamekaa maeneo ya chimbo tu wawili nini hivyo hivyo mida hadi unajua kuna ile mida bata la maji ya shingo ile.
Eh? Yeah. Eh, ndio. Night kali, jua linazama namna hii mwishoni.
12 hiyo 12 kasoro alafu mnaonekana wote kama maeneo fulani hivi.
Du.
Watu lazima wastuke. Mbona hasa mimi ndo midango kuteka waga hiyo.
Ndio.
Sasa hivi nawaachia matajiri watumie hela wakishawalewesha tu. Mimi midango saa 12.
Bill Sepenga.
Baba. Hatari. Bwana watu wasema bwana wewe simuona long time, long time.
Ndio maana simuoni yule mtoto wa kike. Huku na zoom sana. Zoom mpaka mwisho yani wapi?
Bwana mwe bwana nimestuka lakini ila kwa sababu inavyosemekana bwana top anaweza kawa ndo mimba yake au sio ya top pia.
Oh. Tap tap.
Tapa ni tapa downtown.
Bill Sepenga.
Bwana lakini naye kama akijifungua bwana asituletee mambo bwana, mtu amezaa mtoto anaanza kumposti mkono kidole nini?
Yeah, mambo haya mieushi yale.
Mambo gani? Cristiano Ronaldo tajiri kazaka waposti watoto wake siku ya kwanza tu.
Hao hapo.
Ana noma.
Ndio.
Sasa mtu anaweza kujibrand kuliko Cristiano Ronaldo baba.
Haya.
Cristiano Ronaldo.
Lingine lipi mzee mwenzangu?
Lingine juzi hapo Bezimenga. Bezimenga alikuwa hatari.
Eh?
Ngoja nikae kaka.
Haya.
Maana vitu vingine hivi
Bill Sepenga, toa vumbi kidogo. Nani? Hivyo.
au vipi bwana jamani?
Aha.
Watu wasichukie. Ndio hivyo tena, upele ushapata mkunaji.
Tulia tu.
Upele ushapata mkunaji baba.
Acha ukunwe.
Hatari. Bwana mambo ya madebeni bwana.
Aha. Ah, naona bi mkubwa akatisha sana.
Umeona bwana? Katisha kweli.
Mchongo mwingine upi mwanangu?
Madebeni sasa watu wanakula nyoka, wanakula nyoka. Kwa mtu ananiambia bwana kuna sister Du hapa anaonekana kuna sister Du mwenzie.
Oh.
Ndimi hadharani.
Ah ah.
Bwana hii hiyo hatari.
Eh bana.
Nakwambiaje?
Bill Sepenga, usifanye hivyo.
Au hiyo nimeambiwa yani bwana inasemekana kama ndimi hadharani baba.
Ni noma noma.
Sio nikawaza wahenga bwana, nasema dunia kweli imevaa chupi sasa hivi. Hatari.
Wahenga kwa lazima wahusike kwa staili hiyo.
Wahenga. Bwana. Kama sasa kwa nini?
Sasa mbona hivi?
Kwani maniga ameisha?
Imekuwaje?
Maniga yenyewe kwanza, maniga hapo kumwaga watu wengi wanatamani hata wakae pale kwa baby.
Alafu wengine wako lonely tu, yani kilo mbaya, inawatia huruma.
Bwana. Kaka hatari hiyo. Hii maana yake nini sasa? Kama bwana mimi nikamwambia bwana Amber Lulu kuna Kuna binti anaonekana naye kwenye VIP ametulia basement nini kama wana kiss hivi.
Ah ah. Ah ah.
Kana bwana, mbona si utaratibu hatuna bwana hii Afrika. Hii inavyosemekana.
Inavyosemekana.
Lakini bado nachekecha.
Bana, hiyo noma ujue.
Hii Afrika kwa nini?
Kiafrika michongo hiyo si hatuna ujue.
Ah, hiyo tatizo baba, tatizo hii Afrika bwana, lazima kuwe na discipline kidogo.
Ndio.
Ndio hata mzee wetu alituambia huwezi kukosea. Au bwana, ila hiyo sisemi. Hatari.
Bana kuja kuniposa, unanipa story nyingi, mwisho kama kuja kunilegeza hivi.
Ah. Sasa nikajiuliza au di anampa stress bidada mpaka anaamua tu bwana.
Kwani di bado anakaa?
Ah, sasa unaona mtu amekutema lakini bado kama unamzimia hivi bwana, ngoja nijifariji tu.
Eh, ndio kuna zile. Du.
Ngoja nile mitungi au ngoja nifanye nini au mimi nini siwataki.
Du. Eh.
Acha nikae kwa bwana, lakini hiyo imesemekana. Umeona bwana? Kama watu wanakula nyoka na basi kuna mwingine akaiongezea akaniambiaje?
Wakati watu wanakula nyoka, ile time watu wanakula nyoka ile.
Anaimba naimba, naye alikuwa anaimba hiyo siku. Ila anaimba ile akamwona yule Sister Du kama anajikata hivi.
Okay. Ah, siku hiyo ndo alikuwepo pia Baraka the Prince, Young Killer alikuwepo, Mo Music.
Baraka. More music. Asa ile watu wanajikata hivi.
Yeah, naanza kukuelewa. Eh.
Kama anaimba ile leo ta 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 hii kama anajikata hii kaacha hadi mic mbio
Eh. Ah, vipi?
Kawai ya mtu anaondoka baba. Hatari.
Eh, bana. Kwani Ijumaa nyingine lini?
Kiwambua.
Mbali sana.
Ah, hapa lazima tuende maeneo wale zile Serengeti Light.
Eh, bana, anaitwa Bill Sepenga. Bill Sepenga ni maisha yake kama yuko Japan lakini yuko zake TZ kwa sababu masaa yanapishana sana.
Hivyo hivyo hivyo. Masaa tu.
Tena ambapo watu wanalala, yeye ndio yeye michakato mingi.
Kabisa baba. Balaa balaa.
Watu wakilala
Mimi nipo macho.
hatari sana. Yeye anaenda kulala, watu wanaamka.
Ah.
Watu wakiamka yeye anaenda kulala.
Sasa nafanyaje tena? Hatari baba, kama hivyo nimetulia chimbo ndakaa na wazumu napiga Serengeti Light zangu, nimetulia tu.
Hivyo. I don't know mambo ya Bill Sepenga. Asante sana mwanangu, unifurahisha sana, nimecheka sana alafu umenipa story ya Dogo Janja inavyosemekana.
Au vipi bwana? Ah, hiyo hatari baba. Inavyosemekana lakini.
Next time mwanangu, haina noma, shukrani sana.
Au vipi bwana? Mimi acha niingie maeneo niende nikafanya vitu vingi bwana.
Mimi najua sasa hizi siwezi kwenda kitandani.
Ah, saizi maeneo baba naenda kufanya vitu vingi, sasa switch zimekaa tena kama hivi.
Ndio.
Nishatoka kuongea na Afrika Mashariki.
Ndio.
Lazima nikaenjoy kidogo bwana. Lakini tusiogopane bwana washikaji, mwanze kuona bwana Sepenga hapo mwanze kula kona, tuendelee maisha yetu haya haya bwana.
Sawa, haina noma. Eh?
Hivyo.
Hivyo sio kama mwana Bill Sepenga mabatani kwenye kula nyoka unaanza wewe.
Ah, mtu anakuwa bwana tena kunicholea yule tena kunicholea kwenye FNL hamna bwana, hii kidogo tu kama hivi tunakumbushana na inavyosemekana.
Ndio. Eh.
Uthibitisho mtaweka wenyewe kwa sababu vitu hivi ni kama kifua, huwezi kuficha, lazima utakoa.
I don't know. Oya, tuzetu kama ni mapumziko bana. Nafuta pumzi kidogo, tukirudi kuna mengi mengine mazuri hapa hapa Friday Night Live ya EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.